Hatuko maneno ya national government, hatuko maneno ya siasa, tuko na cup ya Leruki na players wamechoka, wanataka pia kwenda kusherehekea cup. So ningependa kualika seneta yetu asalimie tu watu wake, tukaribishe kwa mkono.
Habari zenu? Sasa iko ni vijana mko strong hivi bana, hakuna sauti. Hamjambo? Mimi natoa pesa ya kula basi mseme mzuri. Hamjambo? Asanteni sana. Na Mheshimiwa Bwana MCA. Bwana MCA. Na sasa mimi sijui kama nitasema meja ama captain. Niseme gani? Meja. Semeji yangu meja captain Mheshimiwa. Msione hivi iko mahali naangalia. Nataka kuwa na mwalimu pia. Wacha nishukuru Mwenyezi Mungu kwa hii time. Sisi leo tumenyoroshwa. Kwanza mimi nimekaribishwa nikule nyama jana na leo. Ile mambo hasara nimeingia ni kubwa. Hiyo skuli ni mbaya, oh hiyo ni mbaya, hiyo ni hiyo tengeneza. Sitaongea sana saa hii, lakini nita brief baadaye mheshimiwa. Nitaeleze kitu gani tumefanya. Tumeambiwa tuangalie shule, shule floor ni mbaya, sijui nini. Ile kitu tumeambiwa, sisi tunafikiria tunakaribishwa kwa mchele. Mambo haijakuwa mchele, mambo imekuwa kesi kesi. Hiyo women group hiyo nini, hata huko nini iko sijui maziwa, mahali ya kuweka maziwa hawana nini yote. So nitakubrief hiyo maneno yote. Unajua mimi nakupenda sana. Wewe ujue tu hiyo, wacha nikwambie. Wacha wajue saa hii. Iko mahali mimi nasema mtu yangu ndio hiyo tu kila saa. Kwa hivyo wafanya bidii, najua unatetea watu wako. Wacha nipatie nyinyi story moja. Nimeambiwa iko mpira hapa, yeye hajaniambia, nikasema lazima nifike huko. Kwa sababu nimeomba pesa shilingi milioni ngapi? 5. Mheshimiwa, Sports Fund wametupatia milioni ngapi? 5 ya mambo ya mpira. Soka, hapana mambo ya athletics, mambo ya soka peke yake. Kwa hivyo mheshimiwa, hiyo pesa itatoka either January ama February, ni ya Marsabit County. Kwa hivyo hata wewe utahakikisha vijana yako wamecheza cup, ile cup watacheza mimi sijui. Lakini 5 million iko tayari. Unafahamu, si ndio? Kwa sababu mheshimiwa amesema time inaenda na ni kweli. Na mimi najua watu wanaenda Songa kila mahali. Wacha niwashukuru sana vijana, tafadhali mfanye bidii mambo ya mpira na athletics, vile mwalimu amesema itakuwa muhimu sana kwenu. Mambo ya dawa, miraa na ile dak dak. Inaitwa dak dak. Hiyo kitu mwachane naye, mchunge kabisa. Mimi najua vijana hapa ni strong. Ya mwisho nasikia Bonkole imeshinda. Nataka kusema congratulations. Timu ngapi imecheza leo? Timu nne. Kwa hivyo hiyo timu nne nitatuma pesa kwa mheshimiwa. Hapana, mimi natuma kwako. Wewe ndio utajua ile washindi ni Bonkole wapate shilingi 6,000. Sasa ukitaramuka hivyo. Kwa hivyo nimewashukuru sana, asante sana. Asante sana kwa vijana, Mungu awabariki, mkae salama, asanteni sana. Thank you very much.